Ujenzi ulianza tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2021. Ujenzi huu ulikamilika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Katika ukamilifu wa vyumba hivi viwili vya madarasa tumeweza kukamilisha tukiwa na madawati 100 na viti 100, kwa maana ya kwamba kila chumba kina viti 50 na meza 50.
Kwa nilivyoanza mimi, kulikuwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, mnajikuta darasani mko wengi, hata mwalimu vile anavyotaka kuja kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja inakuwa ngumu. Mara nyingi hata wale wanaokaa nyuma wanakuwa hawaelewi vizuri kwa sababu mko wengi, msongamano.
Katika kila darasa kulikuwa na approximately zaidi ya wanafunzi 90. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa mwalimu kuweza kuwapitia wale wanafunzi wote mmoja mmoja kuhakikisha huyu amesoma kile ambacho amekiagiza kisome, amefanya ile kazi ambayo ameagiza za darasani. Lakini sasa hivi wanafunzi wachache approximately kama 40 mpaka 60 kila darasa.
Wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 na wanafunzi wanaoingia, kwa maana wanafunzi waliomaliza ni 140. Mwaka huu umeingia wanafunzi 216. Kwa utofauti wa wanafunzi huu ni kwamba ungetuhangaisha sana.
Kwa wengi imewahamasisha kusoma kwa sababu ukiangalia tu hata hali ya darasa ilivyo. Kwa hiyo yani hata mtu kama alikuwa anajisikia leo sitaki kwenda shule, lakini ile darasa lilivyokaa, viti vilivyo, inamuinspire mtu anakuwa anakuja shule anasoma. Kwa hiyo kidogo imechangia ile watu kuja shule na kuwa vizuri, at least wanafunzi wengi wanakuwa wanapenda kuingia darasani.
Niwashukuru kwa huu mradi kwa sababu umetusaidia sana sisi wanafunzi kupata mazingira mazuri ya kusoma. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake katika kujenga nchi yetu. Na sisi kama vijana ambao tunategemewa kama ni taifa la baadaye, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu katika kuhakikisha juhudi zake zitakuja kuzaa matunda.
Mama Yuko Kazini.